Leo hii tuna makabidhiano ya kisima hiki. Mfadhili wetu ndugu Desk and Chair leo anatukabidhi, alikuwa na kikarabati kimekamilika. Na sasa hivi wananchi wote wanachota maji hapa, hasa akina mama walikuwa wanapata shida, sasa hivi wamepunguza sana shida ya maji. Maana zamani walikuwa wanatoka kilomita karibia 5-7 hivi kwenda kupata maji, lakini sasa maji wanapata kwa karibu na kwa masaa 24, maji hayakati kwenye kisima hiki. Tunamshukuru sana Desk and Chair. Pigieni makofi.
Na kwa muda tumekuwa hapo kwa kushughulika na mradi huu wa maji, na nafikiri takriban wiki 4 iliyopita tuliona kwamba mradi ulikuwa umeshakamilika, tukatoa mwezi mmoja ili tuone ufanisi wa kazi iliyofanyika hapo. Lakini leo baada ya kuridhika kwamba kazi iliyofanyika na inaweza kuwahudumia watu wa maeneo hayo, nafikiri takriban mna kaya zaidi ya 400 ambao watafaidika au wanafaidika tayari na mradi huu wa maji. Kwa hiyo tulipokuja hapo tulikuta changamoto mbalimbali, na leo labda nitamke tu rasmi kwamba kazi iliyofanyika kwenye huo muda ambao tulikuwa hapo ni tulikuwa na ujenzi kwa madaraja matatu madogo ili wananchi waweze kufikia kwa urahisi kwa ajili ya kuchotea maji. Nafikiri daraja mnaiona hapo ambayo tulisema. Lakini pia tuliona kwamba eneo hili na wananchi ambao wana mifugo, kwa hiyo ilibidi tujenge sehemu ya kunyweshea mifugo. Nafikiri tayari mnafaidi nalo, sababu tulivyokuwa tunakuja hapo tunakuta kweli mifugo wanakuja wanakunywa maji hapo ya kutosha, na maji yanapatikana kwa muda mwafaka. Pawepo na ulinzi wa kutosha, haswa kwa upande mbili, ulinzi wa mali zilizopo na pia masuala ya usafi. Hiyo ni muhimu sana ili muweze kufaidika, magonjwa yale ambayo yalikuwa mnasumbua kabla ya mradi huu yaweze yani msisumbuke nayo tena. Basi hali ya usafi ya hapo kwenye maeneo ya maji yawe mazuri, muweze kuchota maji kwa kuwa na usalama wa maji, na kazi iliendelea bila kuwa na changamoto yoyote. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Melesiana Benjamin. Mimi nawashukuru sana wafadhili wetu kwa kutuletea maji. Tulikuwa tunahangaika, tunaamka usiku, mara unakuja kupigwa makofi na mzee, umechelewa kisimani. Lakini sasa hivi tunawashukuru wafadhili wetu, wametusaidia pakubwa kwa kweli. Tunawashukuru sana, Mungu awazidishie maisha marefu, mzidi kutufanyia mema kama mlivyotufanyia. Tunawashukuruni sana.
Kwa niaba ya wafugaji wote wa mtaa wa Igogwe na mtaa wa Isanzu, wote ambao tulikuwa tunajumuika kuja kunywesha hapa, nasimama mbele yenu kwa kutoa shukrani za dhati kwa mfadhili wetu. Mfadhili wetu hongera, umeonyesha moyo na kitu cha muhimu kwa wananchi. Wafadhili wengi sana ambao nimeona wamepita katika maeneo hii haya walikuwa hawajagusia kutengeneza kisima kama ulichokitengeneza wewe. Naamini ng'ombe wangelikuwa wana uwezo wa kuzungumza na kukushukuru, wangekushukuru. Maana maji wanayopata hatujawahi kuyatumia tangia tuingie kwenye mfumo wa ufugaji. Nina miaka 27 nimo ndani ya ufugaji. Nilikuwa bado sijawahi kuona huduma kama hii. Miaka 3 iliyopita nyuma tulihangaika kuwa tunatoa ng'ombe hapa kupeleka ziwani Igombe. Lakini wewe umekuja kumaliza kilio cha wafugaji. Hongera baba, na Mwenyezi Mungu akulinde.